Kwa hiyo patakatifu palikuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ua wa nje. Sehemu ya pili ni nini? Patakatifu. Na sehemu ya tatu ni patakatifu mno. Sehemu kubwa tatu. Na hapa palikuwa panahusika na kazi ya ukombozi. Kumbuka tumesoma inasema baada ya Adam na Eva kutenda dhambi, sheria haikufanya nini? Haikubadilishwa, bali mfumo wa marekebisho uliletwa ili kumrejesha mwanadamu kwenye nini? Kwenye utii. Kwa hiyo hii huduma ya patakatifu ndio tuseme ndio maabara ya Mungu inayotenganisha mdhambi na dhambi. Anakuwa mwenye haki na dhambi inateketezwa peke yake. Kwa hiyo hapa ndipo Mungu anafanya operesheni ya kuiondoa dhambi na kuiweka peke yake, na huyu mwanadamu hatimaye anafikia hatua ya kuokolewa na kuwa hana dhambi yoyote, hana doa la dhambi. Patakatifu panafunua hivyo ni namna gani Kristo anaondoa dhambi yangu na anaondoa dhambi yako, na unafikia hatua ya kuonekana kwamba hauna dhambi. Na hii huduma anaifanya kupitia huduma kubwa mbili. Huduma ngapi? Mbili. Huduma ngapi? Mbili. Huduma ngapi? Mbili. Kulikuwa na huduma ya kila siku. Huduma ya siku ngapi? Kila siku. Alafu kulikuwa kuna huduma ya mara moja kwa mwaka. Huduma mbili kuondoa dhambi. Huduma ya kila siku na huduma ya mara ngapi kwa mwaka? Huduma ya mara moja kwa mwaka. Huduma ya kila siku ilishughulika na kuondoa dhambi kutoka kwa mdhambi, zinapelekwa patakatifu. Huduma ya kila siku ilishughulika na kuondoa dhambi kutoka kwa nani? Kwa mdhambi. Ni nini kinachofanya Mungu asipate kufanya makao kati yetu na ndani yetu? Lakini ninyi maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na nani? Hata sauti yake msipate kuisikia. Kwa hiyo ili mafarakano yaondoke, mwanadamu awe katika umoja na Mungu, ni nini kinachotakiwa kufanyika? Dhambi inatakiwa kufanya nini? Kuondolewa. Sasa inaondolewaje? Kupitia huduma ya patakatifu. Katika huduma gani? Huduma ya kila siku. Alafu kulikuwa kuna huduma ya pili, huduma ya mara moja kwa mwaka. Mara ngapi kwa mwaka? Mara moja. Katika huduma hii, si mwaka mzima dhambi ziliondolewa kutoka kwa huyu aliyeungama zikapelekwa wapi? Hekaluni, si ndio? Katika huduma ya mwaka dhambi ziliondolewa hekaluni zikapelekwa kwa kiumbe anaitwa mbuzi wa Azazeli, scapegoat, ambaye anamwakilisha shetani. Kwa hiyo patakatifu panatufunulia pia kwamba mwanadamu sio makao ya dhambi, japo dhambi inaweza ikakaa ndani yake. Na patakatifu sio mahali panapotakiwa kukaa nini? Dhambi. Ila dhambi ni za nani? Mbuzi wa za shetani. Kwa hiyo katika huduma kivuli ilifunuliwa namna zinavyohamishwa ili iweze kudhihirika katika huduma halisi. Na ndio maana sasa tunasema huduma ya kila siku iliyofanyika kila siku katika ua wa nje, ilifanyika kila siku hapo nje. Kila siku Waisraeli walikuwa wanakuja na kuungama dhambi zao, na tutaona walivyokuwa wanaungama. Kila siku walikuwa wanakuja na kuungama, dhambi zao zilihamishwa. Ilipofika siku ya upatanisho, yoyote ambaye hakutangulia kuhamisha dhambi zake kabla ya siku hii ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7, dhambi zake alikuwa anakufa nazo. Kwa hiyo hata leo katika huduma halisi kuna huduma ya daima ambayo tunatakiwa kuhamisha dhambi zetu kwenda patakatifu pa mbinguni. Kuna huduma ya mwisho ambayo Kristo akianza tu atakapofungua majina na kuanza kuita, kama ni jina la Petro Tumaini, na sikutumia nafasi hii ya sasa kuhamisha dhambi, Wakati huo sio wakati wa kuhamisha dhambi tena, rehema inakuwa imefungwa. Na hakuna namna ambayo kulikuwa na huduma kwamba siku ya upatanisho ambaye hakuungama dhambi ziende hekaluni, kwamba zilitolewa kwake moja kwa moja kwenda kwa mbuzi wa Azazeli. Protocol ilikuwa ni hii: zitoke kwa mdhambi ziende patakatifu, zikitoka patakatifu ziende kwa mbuzi wa Azazeli, zikitoka kwa mbuzi wa Azazeli anaenda kupelekwa mbali kusiko na watu. Maandiko yanasema jangwani, anaenda kufa nazo. Wale ambao hawakuungama walikufa nazo. Kwa hiyo huwa wa nje kuna mwanzo wa kazi ya ukombozi. Patakatifu ni kumaliza kazi ya ukombozi. Tutavielewa vizuri kwa kadri tunavyoenda. Sasa hapa zilifanyika kazi kubwa tatu. Kazi ngapi? Usichanganye, kuna huduma ngapi? Mbili. Kuna kazi ngapi? Tatu. Huduma mbili nimesema ni huduma ya kila siku na huduma ya mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Katika huduma ya kila siku dhambi zilihamishwa toka wapi kwenda wapi? Toka kwa mdhambi kwenda patakatifu. Katika huduma ya mara moja kwa mwaka dhambi zilihamishwa kutoka wapi kwenda wapi? Patakatifu kwenda kwa mbuzi wa Azazeli. Sasa hizi huduma mbili zilifanyika kwa kazi kubwa tatu. Kazi kubwa ngapi? Sasa hii tunaendelea kujifunza kilugha chetu wa Adventista wa Sabato. Kazi ya kwanza, wangapi wamewahi kusikia neno kuhesabiwa haki? Kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki, tumewahi kusikia. Kazi ya pili ilikuwa ni kutakaswa. Utakaso. Wangapi tumewahi kusikia utakaso? Utakaso, utakaso. Tumewahi kusikia. Kazi ya tatu ilikuwa ni kukamilishwa. Kuhesabiwa haki ilifanyika katika ua wa nje. Kutakaswa ilifanyika patakatifu. Kazi ya pili. Kukamilishwa ilifanyika patakatifu mno. Sasa zile huduma mbili nilizoambia, huduma ya kila siku ilifanyika kwenye sehemu mbili tu, ua wa nje na patakatifu. Huduma ya kila siku. Huduma ya mara moja kwa mwaka ilifanyika katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, patakatifu mno. Kwa lugha nyingine, patakatifu na ua wa nje, hapa kazi ilikuwa ikiendelea kila siku, ila huku paliingiwa mara moja tu kwa mwaka, na aliyeingia ni kuhani mkuu peke yake, hakuna mwingine aliyeruhusiwa kuingia kwa huduma maalum. Na hiyo huduma ni kupitia wale walioungama dhambi zao, kuhani anashughulika kuzihamisha kwa mbuzi wa Azazeli. Ambao hawakuungama ilipitiwa, walikatiliwa mbali na watu wao. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya hukumu. Ndivyo inavyosema Mambo ya Walawi sura ya 16 na sura ya 23. Na ukitaka uzielewe hizo siku vizuri, kasome Mambo ya Walawi, nikutajie sura ukazisome sasa. Ukitaka uelewe huduma ya kila siku, kasome Mambo ya Walawi sura ya 4 mpaka ya 6, nenda kasome na sura ya 10. Utaona namna mdhambi alivyoungama dhambi zake na dhambi yake ilivyohamishwa. Soma Mambo ya Walawi sura ya 4 mpaka ya 6 na sura ya 10. Zinaelezea vizuri sana. Huduma ya mwaka ya mara moja kwa mwaka inaelezewa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16 na sura ya 23. Huduma ya kila siku, Walawi 4 hadi 6 na sura ya 10 soma. Hata ukisoma kuanzia sura ya kwanza yako mengine utapata, ila imeelezewa kinagaubaga sura ya 4 mpaka ya 6 na sura ya 10. Huduma ya mara moja kwa mwaka, Mambo ya Walawi sura ya 16 na Mambo ya Walawi sura ya 23. Kwa hiyo jiografia, lango lilikuwa upande wa mashariki la kuweza kuingilia, na katika ua wa nje kulikuwa kumezungushiwa wigo, okay? Na huo ndio muonekano wa hekalu. Pale katika ua wa nje kulikuwa na kitu kinachoitwa madhabahu ya sadaka ya kuteketeza kama inavyoonekana hapa. Ndio kitu cha kwanza unapoingia kwenye pazia, kwenye lango la patakatifu unakutana nacho. Kitu cha pili ilikuwa ni birika, birika la kunawia.
Ndio kitu cha pili kilichokuwa kinaonekana unapoingia pale patakatifu. Alafu unakuja unaiona hiyo taswira kama ikichukuliwa picha kwa juu. Ndio maana anasema Kristo anasema mimi ndimi njia na kweli na nini? Na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Si unakumbuka hata Kristo alipochomwa mkuki, ni nini na nini vilitoka kwenye ubavu wake? Damu na maji. Kwenye birika la kunawia kulikuwa na nini? Maji. Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, damu. Kila kimoja. Kwa hiyo mpangilio wake unaleta kabisa msalaba, alama ya msalaba. Kwa hiyo hapo kulikuwa na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na birika la kunawia, birika la shaba. Sasa ukija patakatifu kulikuwa na vitu vitatu. Hapo ni patakatifu. Kitu cha kwanza ilikuwa ni taa ya vinara saba. Alafu kitu cha pili madhabahu ya kufukiza uvumba, madhabahu ya uvumba ambayo ndio hiyo unaona ilikuwa na uvumba. Kila asubuhi na jioni, kwani alifanya huduma ya upatanisho kwa ajili ya taifa zima. Kila asubuhi na jioni alikuwa akija hapa na kuteketeza uvumba. Alafu kitu cha tatu kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho, mikate ya onyesho ambayo ilikuwa ina safu 12 za mikate ambayo ilikuwa inawekwa inakaa wiki nzima. Inapofika siku ya Sabato makuhani walikuwa wanaingia na kuila wakiwa patakatifu mno. Sasa wakiwa patakatifu, sio patakatifu mno. Tunakuja patakatifu mno. Patakatifu mno kulikuwa na kitu kimoja kinachoitwa sanduku la agano. Na ili sanduku la agano juu kulikuwa na kiti cha rehema. Na hapa ndipo kulikuwa na uwepo wa Mungu moja kwa moja. Na hata kuhani ukisoma inasema alipokuwa akifanya ile huduma ya kufukiza uvumba, wakati fulani Mungu kudhihirisha kwamba maombi yale yamekubalika kwa uvumba ule wenye harufu nzuri mbele za Bwana, huu utukufu uliokuwa patakatifu mno ulivuka na ukaja mpaka chumba cha patakatifu. Wakati fulani kuhani alishindwa kustahimili, hata yeye mwenyewe alitoka nje. Hapa ndipo palikuwa na uwepo wa Mungu. Na hapa hiki ndio ilikuwa siri ya mafanikio ya wana wa Israeli. Ndio nje lilikuwa linaonekana kama wingu, wakati wa usiku kama nguzo ya moto, sanduku la agano. Na ndicho walichokuwa wakijivunia popote walipokuwa wakikutana na adui wakipigana, ni Mungu ambaye alikuwa anawapambania, kwa sababu alikuwa yupo ndani yao. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na kopo la mana, kulikuwa na fimbo ya Haruni inayochipua, alafu kulikuwa na bao mbili za mawe. Kwa hiyo kulikuwa na amri kumi, amri kumi za Mungu, alafu kulikuwa na hiyo kopo la mana kama linavyoonekana, alafu kulikuwa na fimbo ya Haruni inayochipua. Sasa hili hekalu hatujifunzi tu ili tulielewe, kuna kitu tunachohitaji kuelewa kumuhusu Kristo, kumuhusu Mungu mwenyewe. Wafalme wa Kwanza 8:27-30. Lakini Mungu je, atakaa kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, usikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako. Macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na nini? Usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa.
Matendo 7:47, lakini Suleimani alimjengea nyumba ili yeye aliye juu, ila yeye aliye juu akai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu, na ni nyumba gani mtakayo nijengea, asema Bwana. Kwa hiyo ili hekalu sio kwamba ndio kilikuwa kiti cha Mungu halisi anachokaa, lakini ni kiwakilishi kinachotufunulia mpango mzima wa ukombozi. Kwa hiyo alisema ni mfano, si anasema sawasawa na mfano ni kama tunavyoiona hivi. Sasa hii ni taswira, ni picha ambayo inaonyesha design ya pale Ubungo patakavyokuwa baada ya kujengewa flyover. Na picha hii ilitolewa, ilidesainiwa mapema kabla hata chochote hakijafanyika. Lakini ilikuwa kwa kuiona picha hii tayari mtu unapata taswira halisi kwamba mahali hapa kumbe pakikamilika patakuwa hivi. Lakini kwa kushika picha unaweza ukasema kwamba sasa ndio umeshika flyover yenyewe ya Ubungo, eh? Ila umeshika, ila ni mfano, na mfano huu unakuwezesha kujua halisi, sawa? Na huyo ni Rais John Pombe Magufuli, lakini sio yeye, hii ni picha yake, ni picha tu ambayo tunaiona. Lakini hata mtu ambaye hajawahi kumuona, kwa kuiona picha anaelewa, kumbe Magufuli yupo hivi. Na hata ukimuona sasa siku ukaona naye tayari taswira unafanya nini, unayo kichwani. Na ndivyo ilivyo patakatifu pa duniani na huduma zake. Tunapotazama tunaelewa huduma za patakatifu pa mbinguni na wajibu wetu katika mpango wa ukombozi. Ndiyo dhumuni la patakatifu. Kwa hiyo hatushughuliki na furnitures tu hizi tunazoziona. Unavyoelewa taa ya vinara saba, unaelewa ukombozi wako, utakaso wako. Unavyoelewa madhabahu ya kufukiza uvumba, unavyoelewa meza ya mikate ya onyesho, sanduku la agano, vyote unapoelewa tunashughulika na ukombozi, ukombozi wa mwanadamu ndicho kinachofunuliwa. Au ni wanyama waliotolewa kafara, wapo wanyama mbalimbali. Kwa wale ambao wana kompyuta wakihitaji hizi nitawapatia, hata wale wenye simu. Sasa nimalizie na hii kwa sababu muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Sasa ni namna gani dhambi ilihamishwa kutoka kwa mdhambi katika huduma ya kila siku na hatimaye kupelekwa patakatifu? Maana tumeona katika huduma hizo patakatifu palishughulika na huduma kubwa mbili. Huduma ya kwanza ya kila siku, huduma ya pili ya mwaka. Ya kila siku ni dhambi, kuhamishwa kutoka kwa mdhambi. Zilihamishwaje sasa? Sasa hii ndio hatua ya kwanza ambayo tunaita kuhesabiwa haki. Maana ya neno haki lenyewe ni kuwa mwenye haki, yani huna hatia yoyote. Kwa hiyo kuhesabiwa haki ni kuto kuhesabiwa hatia. Yaani mdhambi anakuja na dhambi, ila anatoka akihesabiwa hana nini? Hana dhambi. Na ndio maana tunasema katika huduma ya kwanza ya kila siku, kazi ya kwanza iliyoanza kushughulika na huyu mdhambi ambayo Mungu anashughulika nayo ni kumhesabia mdhambi haki, ni kuhesabiwa haki. Kwa hiyo mchakato wa kuhamisha dhambi, mdhambi analeta kondoo. Sasa hiyo inaelezwa kwenye Walawi, nilishawatajia hizo sura mkazisome. Walawi 4 fungu la kwanza hadi la 35. Mdhambi analeta kondoo au mnyama mwingine katika lango la patakatifu. Swali ni hili, anajuaje kwamba ametenda dhambi? Anajuaje? Mtu yeyote akitenda dhambi pasipo kujua, na aende kwa kuhani, naye kuhani atamfanyia upatanisho, atafanya upatanisho kwa ajili yake. Swali ni hili, umetenda dhambi pasipo kujua, ni nini kinachokufikisha hatua na kujua kwamba hichi nilichotenda ni dhambi? Naye akiisha kuja huyo Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya Dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuletea uhakikisho kwamba kile ulichokifanya wiki iliyopita ni dhambi. Lakini Roho Mtakatifu ana kifaa anachokitumia. Yaani hatuhakikishi tu kutoka hewani kama wengine wanavyoelewa kwamba nikisha kuwa na Roho Mtakatifu anatosha. Roho Mtakatifu ana tools, ana silaha. Ni kama mwanajeshi, hawezi kwenda kupigana vita bila silaha. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu ana kitu anachokitumia kutufunulia mapenzi ya Mungu ambayo yanatuonyesha dhambi zetu. Ni kitu gani anachokitumia? Haya, akisha kuja huyo Roho Mtakatifu atawaongoza awatie katika nini? Kweli yote. Kumbe ili nifikie hatua ya kuhesabiwa haki, jambo la kwanza ninahitaji Roho Mtakatifu. Jambo la pili, sio Roho Mtakatifu tu, huyu Roho Mtakatifu ataniongoza kujua makosa yangu kupitia usomaji wa maandiko. Kwa lugha nyingine, mshiriki ambaye hana ratiba ya kusoma maandiko, Roho Mtakatifu hawezi kuzifunua dhambi zake maishani mwake. Na kuna dhambi unaweza ukadumu kuzifanya na mkalifanya kanisa zima mnafanya ni dhambi kabisa, lakini kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko committed kuchunguza maandiko, hamwezi mkajua mapenzi ya Mungu, na mtaona mnachofanya ni sahihi tu. Na ndio Walawi anasema, unaposoma hizo sura nilizokuambia, anasema mtu yoyote akifanya dhambi pasipo kujua. Kwa hiyo huwa tunafanya dhambi katika ujinga, na nuru inaweza ikaja tukatetea kabisa, tukasema hapana, hili tunalofanya ni sahihi. Roho Mtakatifu anatufunulia kupitia njia mbalimbali. Inaweza ikawa ni kupitia mahubiri, kupitia usomaji wa neno, akafunua ukakataa. Muda ambao Kristo alitaka aondoe dhambi yako uhesabiwe haki, muda huo ukakataa, na hivyo Kristo hana namna nyingine ya kuweza kufanya. Akishajua anakuja kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa katika ua wa nje, na akishafika hapo alikuwa anaungama dhambi zake. Kwa hiyo anaungama dhambi zake, ananyoosha mkono wake juu ya mnyama kama ambavyo inaonekana hapo. Ananyosha mkono wake juu ya mnyama na kuungama dhambi. Na hapa anahamisha dhambi kutoka kwake kwenda kwa mnyama. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Mnyama anakuwa na hatia na yeye anabaki tena na hatia. Lakini sio hatia tu inayohamishwa. Kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tukione. Anasema mnyama anakuwa na hatia wakati mtu huyu anakuwa hana hatia. Ni lazima mnyama afe kwa sababu dhambi imehamishiwa kwa nani? Kwa hiyo ni lazima afe. Ina maana asipokufa mnyama atakuwa hai, si ndio? Mnyama akiwa hai, ni nini kinachokuwa hai? Dhambi. Kwa hiyo kumbe dhambi ni uhai. Yaani ni uhai ambao uko ndani yako na uko ndani yangu. Na tunapokuja kufanya ungamo mbele ya Kristo, ni lazima tufikie hatua ya kuweza kuelewa kwamba hii dhambi iliyo ndani yangu si hatia tu ninayoungama, ninaungamia na uhai. Ni lazima huu uhai usulubishwe. Kwa hiyo hii dhambi, usalama wa mdhambi ni hii dhambi kuweza kusulubishwa na huu uhai kuhamishiwa patakatifu. Lakini kuhamishiwa patakatifu haikutosha.
Kwa usalama wake Mungu aliweka huduma ambapo ile dhambi sasa itaondolewa, hata patakatifu isionekane tena, ili huyu mwanadamu asiweze kurudia kuifanya hii dhambi. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Uhai nilio nao ndani yangu si wangu tena, bali ni Kristo akae ndani yangu. Kwa maana Paulo huyo huyo anasema kuishi kwangu mimi ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Paulo anachotuonyesha katika huduma ya ungamo, hii dhambi ilihamishwa, si hatia iliyohamishwa, na uhai wenyewe ulihamishiwa kwa huyu mwana kondoo, na ndio maana akachinjwa, damu ikafanya nini? Ikakingwa. Na ndio maana Mungu anasema maana uhai uko ndani ya nini? Ndani ya damu. Na mwanadamu alipomlazimisha, Mungu amekataa sila nyama, alipolazimisha akasema mimi nataka kula, akasema basi kwa sababu umelazimisha, basi damu ina uhai usile na mafuta yake usile. Sababu dhambi ni uhai, ni kitu hai, ni force, ni nguvu ambayo ina drive maisha, na ndio maana huwezi ukaiacha kiurahisi. Yaani ni uwezo ambao uko ndani yako, na unapoungama inabidi umuombe Kristo huu uhai, huu uwezo auondoe. Kwa hiyo Kristo anachofanya ni nini? Hakuna namna nyingine, ni lazima akishaungama huyu mwanakondoo aweze kufa. Maana maandiko yanasema katika Waebrania 9:22, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo jambo linalofuata, kwa sababu yeye ndio aliyetenda dhambi, ndiye anayemchinja mwana kondoo. Na walipochinja mwana kondoo walipaswa kuweza kuweka imani yao kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29 inasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Ni lugha ya patakatifu. Huwezi ukaelewa bila kuelewa ni nini kilifanyika kwa mwana kondoo. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanyika kwa mwana kondoo siku kwa siku. Kwa hiyo mchakato huu ulifanya dhambi iondoke. Mchakato huu ulifanya mdhambi aondoke bila doa la dhambi. Huku ndiko kunaitwa kuhesabiwa haki kwa imani. Yaani aliamini tu, kwa sababu hata anapoungama hakuona kwamba ni dhambi moja baada ya nyingine, anaona uongo huo unaenda kwa kondoo, nini hicho kinaenda, ila aliamini. Na kwa imani ile aliyoamini, akiweka imani kwa Yesu Kristo, alihesabiwa nini? Haki. Nani aliyehesabiwa hatia? Mwana kondoo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo katika ua wa nje, katika uhalisia sasa, hii ilikuwa ni huduma kivuli. Katika uhalisia Mungu kupitia Yesu, katika Yesu aliacha hekalu la mbinguni na akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili. Alikuja hapa duniani kutukuta hapa tulipo, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda alipo. Naye neno alifanyika mwili akakaa kati yetu, akapiga kambi kati yetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba, amejaa neema na kweli. Na kitu kingine Biblia inachotuonyesha, dhambi ni kitu kinachohamishika toka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ilikuwa kwa mdhambi, inahamia kwa mwana kondoo. Inaweza ikawa kwangu mimi nikaihamisha, nikaiambukiza kwa kanisa zima. Yaani naweza nikaja na dhambi yangu, hakuna inayemhusu hapa, lakini shetani akanitumia mimi, hii dhambi ikawa ni dhambi ya kanisa zima. Inaweza ikawa ni kwa kutenda au kwa maneno, kanisa zima tukashiriki hiyo dhambi, sababu dhambi ni kitu kinachohamishika. Kwa hiyo dhambi iliondolewa, hatia na uhai wa dhambi ikakingwa kwenye damu. Baada ya kukingwa kwenye damu, maandiko yanasema kuhani alichukua sehemu ya damu akaenda kupaka katika pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Nyingine alimwaga chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Alafu nyingine alienda nayo mpaka katika chumba cha patakatifu, akaenda kuinyunyiza mbele ya pazia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, dhambi ilihamishwa kutoka kwa mdhambi na ikawa imehamishiwa katika hekalu. Hicho ndicho ambacho kilifanyika katika huduma ya kila siku. Kwa hiyo baadhi ya damu kuhani alienda akaipaka katika pembe za madhabahu, na baada ya hapo alienda nayo mpaka chumba cha patakatifu. Kuna ambayo alipaka katika pembe za madhabahu ya kufukiza uvumba, nyingine alinyunyiza katika ile pazia. Wakati wa huduma ya asubuhi na jioni ya upatanisho, uvumba ulipoteketezwa ulihama na zile dhambi ukaenda nazo katika chumba cha patakatifu. Kwa hiyo patakatifu panapokuwa na mlundamano wa dhambi panafanyaje? Panatakasika au pananajisika? Si ndio Danieli akauliza katika Danieli 8:13, haya maovu yataendelea hata lini kupakanyagisha patakatifu? Ndipo akaambiwa hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapofanya nini? Patakapotakaswa. Palitakaswa kutoka kwenye nini? Dhambi ambazo watu wameungama. Kwa hiyo unapoungama dhambi, unatakiwa ujue dhambi ni uhai. Na miongoni mwa vitu vya kumuomba Kristo, uhai huu uweze kufa, aweze kuondoa, na kisha tubaki na ombwe au utupu. Na baada ya hapo Kristo anajaza haki yake na uhai wake. Akishajaza haki yake na uhai wake, maisha yetu yatadhihirisha utakatifu, hayatadhihirisha hata chembe moja ya dhambi. Kwa hiyo maisha yetu yanavyodhihirisha dhambi yanatuonyesha hatujapitia uzoefu wa toba ya kweli. Japokuwa tunaweza tukajifariji kwamba tumekuwa tukiungama na kutubu dhambi, ila uendelevu wa kutenda dhambi ile ile, ninaungama, ninaitubia, ninairudia tena, ninaitubia, ninairudia dhambi ile ile. Sizungumzii kuna huyu ambaye leo ameshinda dhambi hii kaachana nayo, kesho ni nyingine ameachana nayo baada ya kuungama, anapiga hatua kwenda mbele. Huo ni uzoefu tofauti na yule ambaye miaka 10 anaungamia dhambi moja na hiyo hiyo anarudia, anaungama anaanguka, anaungama anaanguka. Swali ni hili, hiyo dhambi imehamishwa au bado yuko nayo? Bado niko nayo. Ina maana ninaenda kuungama, Kristo anaihamisha, nikitoka ninamnyang'anya, namwambia hiyo dhambi naomba kwanza nibaki nayo. Ndicho kinachoendelea. Bwana atusaidie. Bwana abariki neno katika jina la Yesu Kristo, amina. Tukipata nafasi tutajifunza hatua nyingine. Leo tumegusa tu kidogo hiyo hatua ya kwanza. Nikaribishe kama kuna mtu mwenye swali hadi hapa tulipofikia. Karibu.